Kwa sababu ya kutetea tetea wa nini? Mshirika uliyomtetea niko tayari kufa, hata kanisani hayupo, ila familia yake wapo. Na hii ndio maana ya hukumu sasa, kwamba unasimama kwa ajili ya mtu mpaka unahatarisha maisha yake, alafu yeye anawaza ni sehemu ya kazi yako. Anasema ni sehemu ya kazi yako, yaani mambo ya kujihatarisha hatarisha haya ni utaratibu wako. Unajua kilichotokea mpaka kwenda kuyachambua hayo yote yachambuke sasa, ijulikane sisi sio wezi au sio wezi. Tukamwambia jamani, basi tupelekeni mtuweke ndani, tuwekeni ndani mwanze kufuatilia ili tutoke, kwa sababu hapa kuna munkari, wezi, majambazi sugu sana hawa. Kwani sasa kama sio majambazi nyie, jina hili mbona la huyu? Gari hii mbona mnayo nyie? Mmepata wapi gari? Tunajaribu kuelezea jamani, iko hivi. Wanasema bwana bwana bwana, kale kaona kanasema washughulikia, shughulikia. Mpaka yule mkuu wa kituo akaniita akaniambia, mchungaji, inaonekana huyu kijana, huyu baba mwenye gari aliyewasingizia mwizi ana ndugu yake afisa wa polisi mkubwa, kwa sababu napigiwa simu kutoka ngazi za juu sana wakati wa utawala wa Mkapa, juu sana, yani napigiwa na watu kwamba shughulikia huyo. Napigiwa simu na watu, mbona mwizi mnaongea na mwizi? Mbona mnaongea na majambazi? Ananiambia, lakini sasa unanishaurije? Nikamwambia bwana, fanya hivi, tuchukueni sisi tuwekeni ndani, mpendelee kufanya upelelezi. Tukachukuliwa mzobe mzobe na huyo Devi kwenda Magomeni pale. Sasa kufika Magomeni pale polisi tukakuta sasa watu wengi pale wanatujua, nini tena? Nini tena? Nini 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 moto kaanza nini nini nini. Kumbuka tumetoka huko kanisani, hakuna mtu anayejua kwamba kuna Magomeni pale majambazi wanauawa. Hakuna mtu anayejua Mwenge majambazi yanauawa. Of course baadaye sasa hapo yule kijana akaambiwa, bwana, kwa kweli tumechunguza, tumefuatilia, huyu jamaa gari sio za kwake, lakini vitabu vya gari vinasoma jina lake. Kwa hiyo mpe magari yake, kwa sababu kivitabu ni yeye, mpe magari yake. Yule kijana akalia, baba sasa mimi yani nani yote ya mzee wangu jamani, mzee wangu yote jamani, mzee wangu yote yani mafao yake yani yameishia hivyo. Sema mwanangu, yameishia hapo. Ndio umeshaliwa mwanangu. Uliingia ubia na mtu ambaye hatumjui. Sasa jamani, huyu ni mfanyakazi. Kale kabwana kalikuwa mfanyakazi ka serikali. Ni mfanyakazi wa serikali kabisa. Sema mwanangu, tuondoke, mimi nimejitahidi, umeona mawe, yani mawe yamepita, mwanangu, yameisha. Mama yake na huyo kijana yuko hapo, wadogo zake wako hapo, mwingine yuko Shujaa wa Daudi, familia yote iko hapa leo. Naposema kisa hiki iko hapa leo. Sasa mchoro ule ulikuwa umetengenezwa ili fulani afe, ili fulani apotee, au mtu atiwe ulemavu. Unapoona matukio yanatokea, ni mchoro kabisa umeandaliwa wa gizani, ili mchoro uje uzae jambo fulani. Ikatokea sasa baada ya miaka mingi, kale kabwana sasa kanafanya kazi mahala fulani kwenye ofisi fulani, siwezi kuitaja. Mungu alivyo ajabu kule, likaibuka la kuibuka, haijaisha hata wiki. Mungu mkali, ukiinuka juu ya watu wake, Mungu mkali. Mungu mkali, likaibuka la kuibuka. Ikaweka kwenye gazeti, bwana jamaa ameiba hela kadhaa, anatafutwa. Anatafutwa nchi nzima, akakimbilia nje ya nchi. Amekimbia nje ya nchi, amekuja kurudi miaka 3 iliyopita, juzi tu. Amekuja kurudi tukiwa Kawe. Anakuja hapo Kawe sasa, anakuja tuko maelfu ya watu, anapita sasa anawaeleza watu, mimi Tony. Wanamwambia Tony ndio nini? Hakuna anayemjua. Unajua mimi baba, nataka nimuone baba nimuombe msamaha. Wana msamaha wa nini? Kwani wewe ni nani? Unajua zamani miaka kama 25 iliyopita, anasema ishia zako hatukujui bwana. Amevaa makubasi kubasi hivi. La. Yaani hana kitu yani. Baadaye sasa aifanyaje? Baada ya wiki mbili tatu ibada imeisha, akakimbia kuja pale mbele, baba mimi ni Tony jamani. Sasa mimi nikasema namkumbuka, lakini hii namba mbaya hii. Nasema namkumbuka ila sasa na hapo ndio ugumu wa msamaha sasa. Nang'ang'ania ni msamehe lakini msamaha hautoki yani. Yaani nasema kwa jina la Yesu, kila nisema kwa jina la Yesu, nasikia mwizi.